Sefu, habari yako?
Bwana salama, mambo vipi kaka?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, afya kabisa. Nadhani hata ukiangalia nilivyo, si unajua huyu jamaa ana afya.
Naona umevaa t-shirt ya tawi lako la Nevada kata ya Mnyamani pale. Simba Sports Club hali ni tete, mambo yamekuwa ni magumu zaidi pale ambapo chombo kimezama kwa mara nyingine mbele ya Florent Ibenge Azam Football Club 2-0. Changamoto ya Simba hapo mwanzo tulizungumza ukaniambia, lakini mpaka huku inavyoendelea ina maana kwamba bado hawajajifunza kupitia kile ambacho mnashauriana.
Nitumie mfano. Kwanza nitoe pongezi kwa Ibenge. Alafu nikatae hapa hapa kwa Simba hakuna hali tete. Hapana, Simba wanapitia nyakati za kimpira. Sema nyakati za kimpira zinafahamika, eh? Kuna nyakati lazima ufanye vizuri, kuna nyakati unafanya vibaya, kuna nyakati hivyo. Ibenge ni mwalimu mkubwa sana kukompea na mwalimu Suleiman Matola. Na kama walimu hawana kazi, basi swala la elimu lisingekuwa swala rahisi sana. Yaani walimu wana kazi kubwa. Ndio maana anakwenda anasoma, anasoma. Matola yupo kwenye mpira muda mrefu. Kwa nini ajua hayupo kama Ibenge? Maanake hajafika level zile. Anahitajika ajipange, atengeneze muda, akawe kama Laurent Ibenge. Sasa hilo sina shida. Jana nilichokiona ni tofauti kati ya Matola na Ibenge. Sio katika umiliki wa mpira. Hapana, katika umiliki wa mpira anaonekana alifanikiwa kwa 100% Suleiman Matola kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho. Lakini ukiacha kufanikiwa kwa 100%, mechi ina vitu takriban vitatu, vinne, otherwise vitano. Moja miongoni mwa vitu vikubwa ni wewe kumsoma adui yako kiwepesi sana. Ukifanikiwa jambo hilo, unakuwa umefanikiwa mchezo kiujumla. Sasa kanuni zinakataa, yani Matola hawezi kumsoma Laurent Ibenge hata kwa bahati mbaya. Isipokuwa Ibenge anaweza kumsoma Matola. Kwa nini? Kipenga cha kwanza kilipopigwa, bismillah, anaonekana kocha Ibenge alijaza watu wengi upande wa kukaba. Manake alisoma mfumo anaotumia Matola, atashambulia zaidi kwa muda wote. Nitengeneze watu wengi wa kukaba, nilazimishe makosa ya mwisho. Unajua watu wana imani kuwa makosa huwa yanafanywa tu na beki ili lifungwe goli. Hapana. Kuna muda ukimwalasi striker wakati anakwenda kufunga, naye anatengeneza makosa, maana yake anashindwa kufanya nini? Kufunga. Akafanikiwa. Hafu ya kwanza inakwisha, position Simba yuko juu. Amepiga shoti on target nyingi, shoti off target nyingi, fouls nyingi wamecheza wale miamba. Hafu ya kwanza ni sehemu ambayo inamruhusu mtu kwenda kupima makosa, ndio sehemu ilomruhusu Laurent Ibenge kuzungumza na wachezaji wake. Kipindi cha pili tumeanza kukabiwa kooni. Kama ulikuwa unakumbuka, tukianzisha mpira kuna kuwa na watu watatu. Idi Nado anakuwepo, kama kuweko Idi Nado atakuwa ameshuka, unamuona team captain wao Lusajo, unamuona huyu Zanzibar Finest mnamuita Faisal Salim, unamuona na Kitambala, wanakaa juu watatu kwanza kuzuia mpira usiende. Ulikuwa ukipigwa pasi, hawa watu wawili wana haraka katika kurudi. Nado, umeelewa, na mwenzie team captain. Na Fei ulikuwa unamuona anacheza kama double pivot wakati tunashambulia. Kwa wametujazia watu wengi kwa muda mwingi, badala yake akawa anamsoma Shomari. Yaani jana utaona kweli ukubwa ni ukubwa. Ibenge akagundua Shomari akipanda zinatumiwa sekunde kadhaa kama si dakika katika kurudi. Anafanya substation shekhe. Anakwenda kumuingiza yule kijana mdogo mdogo Mzanzibari, hadi roho inaniuma kumtaja jina rafiki yangu. Umeelewa vizuri? Anaenda kumuingiza na yule kiungo, si ndo mnamuita Akaminko nyinyi wenyewe. Umeelewa vizuri? Na yule Saaduni, acha nimtaje nitafanyeje? Ukubwa wa walimu ulimtaka Suleiman Matola kumnyanyua Duchu. Sasa hii hatusemi tu kwa sababu mechi imekwisha, hapana. Unamnyanyua Duchu kwa maana ya kutafuta kasi. Tayari umeingiziwa mtu mwenye mbio. Shomari amekimbia muda wa dakika 70 karibu. Unafahamu kwamba Shomari dakika 70 kwa age yake kwa sasa. Una bwana tupishe. Mbona hii ilifanyika sabu? Hata mechi ambayo tumeshinda 3. Kweli kumbe tunafanya sabu baada ya kushinda. Mimi niliposema Matola atoshi, sisemi sio kocha my brother. Nirudie maneno yangu mara kadhaa, pengine na mimi ndo namtakia mema Matola na nampenda. Kuendelea kubakishwa Suleiman Matola, hawa watakuja kumtukana shekhe matusi mabaya. Matola ndo akapeleke ushauri aletwe mwalimu haraka. Matola anatosha hapa. Simba anachukua ubingwa mwaka huu. Simba anachukua ubingwa mwakani. Anacheza nusu finali ya klabu bingwa. Matola anatosha kuwa kochi kwa sababu atakuvumilia. Umenielewa sijui? Kuliko mahitaji yaliyokuweko sasa ni makubwa kuliko yeye mwenyewe alivyo. Jana Matola amefanya substation bila mtu kumfanyia oma. Mimi sijaona sasa.
Wakati anamuingiza nani yule mioma yake sikuiona ustoka wetu Jonathan Sowah. Lakini ile inakuja baada ya kuvurugwa, mali ishakuwa ya moto. Lakini angalia ajabu nyingine, mtu anakuingizia Akaminko, anakuja kucheza na Ninja Himid Mao Mkami, wanacheza double pivot, wanakataa. Wewe unaenda kumuondoa midfield sasa ambaye alikuwa anawaambia hawa naombeni mpira. Manake umechanganyikiwa. Na kama unakumbuka kuna siku nilisema kama unamuacha tu Suleiman, unampa mechi ngumu, anaweza akamchukua kocha msaidizi akamleta kumfanyia sabu akiamini ni mchezaji. Kwa mechi ya jana imetafsiriwa na ubora wa Laurent Ibenge, lakini katika Bizania Simba ni wabora sana kupita Azam. Na kwa sababu ubingwa ni marathon, mimi nasema watu wa Simba wasichanganyikiwe. 100% Simba ni bingwa ligi hii unayoiona.
Hii ligi
Kwani kuna shida gani? Simba ameharibu mechi moja kwa kufungwa, Yanga ameharibu mechi moja kwa kusuruhu. Manake ikiwa Yanga ataongoza atakuwa anamuongoza Simba kwa pointi moja tu.
Moja.
Umeelewa vizuri? Kwa mfano ikiwa Yanga anaongoza. Sasa nini tunapaswa kufanya ili kutoa ubingwa? Na hata kama atafungwa mechi nyingine Simba na nyingine anatoa ubingwa. Mimi ushauri wangu, viongozi wa kiserikali ambao mnaipenda Simba, hebu fanyeni maarifa yoyote, waiteni watu wa Simba. Kuna baadhi ya watu katika kundi la Friend of Simba wanaiharibu Simba, brother. Sijasema wote. Friends of Simba ni watu wanaipenda sana Simba, wanaitumikia sana Simba. Lakini wako baadhi ya watu ni tatizo, tatizo kubwa kweli kweli. Yaani wao nadhani katika ubinadamu wanataka namba ziwaandike wao. Kumekuwa hakuna tofauti ya Manchester na Sir Alex Ferguson. Kitabu cha Ferguson kinaishi. Ili kitabu kile kife, Manchester wafanye kama alivyofanya Ferguson. Ukimweka kuwa kiongozi atatumia madhaifu hayo hayo kuifanya Manchester isifanye vizuri.
Sefu.
Naam.
Kwa wanaoendelea nadhani uongozi unahusika kwa asilimia kubwa.
Tukisema uongozi ni kwa pamoja. Ni kwa pamoja. Hapana, wako baadhi ya viongozi wanatumika vibaya. Na bahati mbaya Simba ni klabu ambayo kwa sasa nadhani haina kambi maalum ambayo inaweka watu wake hapo. Umeelewa eh? Sasa wachezaji hao wapo katika baadhi ya apartment za hawa viongozi. Sasa mchezaji ambaye atakuwemo kwenye apartment ya kiongozi ambaye haitakii mema klabu, huyo ndo anaanza kutumika. Wachezaji wa Simba wanajituma, wanacheza vizuri, lakini hawajitumi kwa 100%. Kama ni asilimia ni 60 katika 100, kweli hata kupata matokeo yanakuwa kazi. Wakitoa jasho la 100% wanaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa mfano saizi ukiwatazama wapinzani wao ni wadhaifu. Yanga wakiwa on fire, Coastal Union anachukua bakora 4 brother. Umenielewa sijui? Yanga akiwa yuko on fire, wale Fountain Gate wanachukua 7. Yanga anawafunga Fountain Gate moja penati, bao jingine la bendi ya Sikinde. Jana anafunga dakika ya 90 kama sikosei. Umenielewa sijui? Kwa Simba ni kutumia wasaa huu kwa sababu wanaowakimbiza nyuma au waliowazidi mbele nao ni wadhaifu, wana uwezo wa kufanya jambo.
Kitu gani kifanyike ili Simba muendelee kuwa bora na mlete matokeo mazuri?
Umoja tu, hamna kitu chingine, umoja. Na hauwezi kutengenezwa mpaka wasimame watu wenye mamlaka wausimamie huo umoja, kwa sababu hata hawa Yanga wenye mamlaka wamesimama ndo wanafanya hivyo, na wengine wanaanza kuchanganyikiwa. Sikiliza brother, usitengeneze siri na mtoto, dunia nzima ndo ilivyo. Usitengeneze siri kwa maana hao viongozi wa kiserikali ambao wako Yanga ndo wanatumika kuja kuiharibu Simba.
Na mtoto
Ndio maana amesimama Ally Kamwe anasema wana nani pale Simba?
Jasusi.
jasusi.
Mtoto akai na siri, kinavumilia we mpaka kinasema. Kweli wapo majasusi wameletwa.
Kwa hiyo mnaamini kweli kuna majasusi pale?
Kwani jasusi unafikiri mpaka yeye Ally Kamwe ndo mtume? Yeye hana mamlaka hayo, kaka zake yeye tunawajua ambao tunawaogopa saizi wana mamlaka makubwa. Ndo wameleta, na wakuleta majasusi kutoka nje, wametumia watu wetu wenyewe.
Na ndio wanawagharimu hao.
Au na wamo upande wa Friends of Simba, mimi niwe wazi tu wala siogopi.
Sefu, mara kadha ulikuwa unaniambia kuhusu wimbo Simba wajui wanaimba nyimbo gani.
Ndio.
Jana napo pia wameonekana kubadilisha misimamo yao ya nyuma. Tumeona kwenye mechi waliocheza na Mbeya City hakukuwa na kelele kuhusu viongozi, lakini jana anatajwa Mangungu, mara anakuja kutajwa Magori, wanakuwa wanashindwa kukosa misimamo. Hizi nyimbo ndani ya Simba zikiendelea kuimbwa kuna athari gani?
Ni kubwa sana kuiona klabu inafeli, inashindwa kufanya mambo yake kwa wakati, kwa sababu mfano huu upo katika maisha. Mimi nina mke kaka. Nikiamka asubuhi nikipigishwa kelele nyumbani, hujui hata maiki yako sijui naongea nini. Ili niongee sawa sawa nyumbani niwe nimepewa sawa sawa. Yaani kama hivi maana yake nimetoka huru kutoka nyumbani kwangu. Kwa hiyo na klabu ni hivyo hivyo. Kama watu hawatorudi mapema mapema kuja kuulizana tumekosea wapi, my brother, my brother. Jezi za Simba hazitovaliwa, watu wataiacha Simba.
Na kuimba nyimbo ambayo hawaijui, wameimbishwa na watu wamekubali kuimba. Utakuwa umeelewa sijui. Mimi kuna muda natamani zitafika siku mbele, leo msinioji. Kusema kweli sitokujibu, nitakwambia no comment. Kuna muda natamani niwaambie watu mnaowalenga sio, ni aya ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni Muislamu. Tainukuu kwa Kiswahili, Mungu anasema mnaweza kulipenda jambo alafu likawa baya kwenu na mkachukia jambo likawa jema. Simba wanachukia jambo ambalo ni jema kwao, ndio wanalipigia kelele, alafu mabaya wameyakumbatia. Hapana, kwa leo nitakuwa nasema no comment, naogopa bado mapema. Bado mapema.
Ila muda ukifika utatujuza.
Tena bila ya shida, na miongoni mwa watu nitajuza vituo vyenu, nitaambia njooni jamani, sasa nimeruhusiwa, acheni niseme. Lakini Simba wanachokichukia ni kitu chema na wanachokipenda ni kibaya.
Shukrani sana sir.
Asante sana bwana, asanteni sana.